Mtazamaji wa TBC1, karibu sana katika Kurasa Darasa. Niko mtaani kuongea na wananchi ili kupata mawazo yao kuhusiana na yale ambao wanajifunza kutokana na vitabu. Kwa nini? Kwa sababu naamini kupitia wao wewe pia unaweza kupata chochote. Emma Thompson ni mwanadada ambaye amewahi kunukuhu, anasema, "I think books are like people in the sense that they'll turn up in your life when you most need them." Ninadhani vitabu ni kama watu kwa sababu kuna namna fulani wanaweza akaingia katika maisha yako pale unapohitaji zaidi. Na kupitia mitazamo ya watu hawa, wananchi hawa, basi tunaweza tukapata mawili matatu ambayo yanaweza akatufundisha na kutujenga katika maisha yetu na kuyatumia pia kwa namna mbalimbali na yakatusaidia kwa namna chanya. Jina langu ni Maureen Minanago, naomba uweze kusalia nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki uweze kujifunza yale mengi ambayo tunaelezwa na wananchi hawa.
Mimi kwenye maisha yangu vitabu ambavyo napendelea kusoma mara nyingi ni neno la Mungu, kwa sababu viko vitabu vingi tunaweza tukajisomea, lakini kuna mahali nilifika nikatambua kwamba neno la Mungu ni kitu ambacho kinaweza kukawa kina vitu vingi vya kunisaidia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kwa sababu neno la Mungu limejaa kila kitu, limejaa kila kitu, lina uwezo wa kumuimarisha mtu, lina uwezo wa kumuokoa mtu, lina uwezo wa kumponya, lina uwezo wa kumtengeneza mtu kuwa mpya. Kwa hiyo pamoja kwamba kuna vitabu vingi, lakini neno la Mungu naona nilipe nafasi ya mbele kabisa, kwa sababu maandiko yanasema, kusoma kile kitabu cha Ayubu 22:21, Biblia inasema mjue sana Mungu ili moyo wako uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Maana yake nini? Kama usipojua mema unategemea usipojua mema unategemea nini? Kuna mabaya ambayo utajua. Kusoma neno la Mungu linaelekeza, kusoma kitabu cha Ufunuo, amini Mwanzo mpaka Ufunuo inaelekeza ukombozi wa mwanadamu. Sasa ukombozi wa mwanadamu huwezi kuupata kama usiposoma hiki kitabu ambacho ni neno la Mungu. Na tukizungumzia kwenye vitabu, kuna vitabu vingi vinavyoeleza historia za watu mbalimbali, za nchi mbalimbali, za mataifa, za jamii. Lakini ninapozungumza neno la Mungu, ninazungumza katiba ya mbinguni. Kwa sababu ukizungumzia CCM, Chadema, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wana katiba yao. Sasa kama wana katiba, wewe mtu ambaye unamjua Mungu alafu hutaki kujua katiba yako ya kukupeleka kwa Mungu ni ipi, huwezi kusonga. Kwa hiyo mimi napenda sana kusoma Biblia. Of course mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo ukiniambia vitu vingi sana kuhusu Biblia naweza nikawa kidogo na uelewa, japo sio sana, kwa sababu neno la Mungu huwezi kulizoelea. Kadri unavyosoma ndivyo Mungu anavyokufundisha.
Mimi na mambo fulani ambayo niwahi kujifunza kupitia kitabu cha mtu mmoja anaitwa Ndimbo. Kile kitabu alinifundisha kitu kimoja kwamba watu wa Afrika wengi tunafanya biashara lakini tunapenda sana kuwa na faida kubwa, alafu unakuta kitu kinakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo yeye alichoshauri kwamba hata kama kitu kinakuwa na faida ni 1000, 2000, acha kung'ang'ania ile 2000 ili kiweze kutoka haraka. Kwa hiyo shusha kidogo ili kitu kitoke haraka. Kitu kingine pia napenda kusoma sana Biblia. Ya, Biblia kwa sababu ni neno la Mungu. Kwa kama neno la Mungu, mtu hawezi kuishi bila Mungu. Kwa hiyo katika kitabu cha Ayubu 22:21 amesema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ina maana gani? Kwamba watu wengi tunatafuta kuwajua watu, aidha anaweza kukusaidia au ukatafuta mtu fulani kwamba yeye ndio msaada kwako, alafu yule mtu akakuangusha. Kwa hiyo unapomjua sana Mungu unakuwa na amani. Kwa hiyo ninakusihi mtazamaji, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Sababu tunaongelea vitabu, nitapenda niseme kuwa ni hisa muhimu ya jamii, na nafikiri pamoja na uvumbuzi wa teknolojia mpya au mbadala, kuna kitu tunapoteza ambacho ni kusoma, na Nitapenda kuwahamasisha jamii kuwa tusiache kusoma, maana ukiacha kusoma unaacha kujiendeleza. Pamoja na kuwa majibu yote tunao mtandaoni au kwenye simu, lakini hamna kitu kama kitabu. Kwa Kiingereza tunasema the best companion is your book. Kwa hiyo ukiwa una kitabu huwezi ukachoka au ukajisikia pweke, na utakuwa unajiongeza elimu kila mara. Maana aliyeandika kitabu kuna kilichomfanya aandike, na ukisoma na wewe utapata elimu hiyo na utaweza kuisambaza kwa wengine. Sio wote wamebahatika kuwa na elimu ya kusoma. Kwa hiyo kama wewe una uwezo wa kusoma, hakikisha umefanya hivyo ili uweze kueneza elimu kwa watu wengi zaidi.
Kuhusu vitabu, vitabu ni tofauti mbalimbali. Tunaweza tunasoma makala ambazo tunakutana nazo zinasambazwa bure, lakini kuchukua kama kitabu kama kitabu mtu jisomee mwenyewe. Mi nishaisoma kitabu cha chapisho la Eric Shigongo na machapisho mbalimbali ambayo unakuta ya hadithi tofauti tofauti kwenye gazeti au kufuatilia baadhi za stories za kwenye gazeti au simulizi, vitu kama hivyo. Simulizi ambalo unakuta nimesoma na kujifunza ni simulizi mbalimbali labda za historia ya maisha ya mtu, the way namna ilivyohadisiwa, au kusoma baadhi ya matukio, uvumbuzi wa vitu, namna ulivyofanyika kulingana na historia wakati huo ulivyo. Unanifanya mimi hapa kusoma na kuvuta picha na kugundua kwamba hey, kumbe mtu ukifanya hivi, ukifanya hivi unazidi kupata experience ya kujua kitu fulani hivyo. Kwenye kusoma naamini katika hivyo. Faida za kusoma vitabu kiukweli ni kuongeza wigo wa kujua, wa kupanuka fikra na kuongeza hata experience katika kuzungumza, katika kupangilia na kufikiria, kujua vitu vingi. Ndo faida iliyopo pia kwenye kusoma, kwa sababu pale kwenye kusoma kila kitu kimeandikwa kwa mtazamo na kwa historia labda ilivyo kweli na namna ilivyonaniliwa. Kwa hiyo na maisha the way yanavyoenda, unaweza kuwa unakutana na baadhi ya changamoto kama hizo, ikawa ni rahisi kwa wewe kuescape.
Umuhimu wa kusoma vitabu ni mkubwa sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunapaswa kuvifahamu kupitia vitabu. Kwa hiyo kwangu mimi naona kusoma vitabu kuna umuhimu sana sana, kwa sababu utaweza kuwa na uelewa mkubwa na kujua nini ambavyo vinaendelea duniani kupitia vitabu. Tumeona viongozi wetu wengi wakubwa wamekuwa wakielezea historia zao kupitia vitabu. Kwa hiyo ukisoma vitabu utakuwa unaweza kuelewa historia za viongozi wetu, lakini historia za dunia na nchi inavyoendelea.
Kama ushaenda darasani hata kidogo, umepita shule ya msingi, lazima utajua jinsi ya kusoma na umuhimu wake wa kusoma vitabu utajua. Kusoma vitabu bwana, kwanza cha kwanza kusoma vitabu vinaleta kwamba ufununu kichwani, unakuwa na akili fulani. Unaweza ukakuta vitu vingine uvijui vinatokea, kumbe kwenye vitabu vishafanyaje, vishakuwepo. Kwa hiyo kitabu kama ni nyenzo kubwa.
Umuhimu wa kusoma vitabu, cha kwanza, kwa watu ambao wanapenda sana kufuatilia historia za nchi au za mataifa mbalimbali, kwamba wanajiongezea ubunifu kwenye vichwa vyao kutokana na wale waandishi ambao wameandika vile vitabu. So kwa ufahamu wangu mimi na uelewa, ukipenda sana kufuatilia nyendo za vitabu, unaweza ukawa mfuatiliaji wa vitu vingi sana vinavyotokea nchini na kujifunza. Kama mfano, ukiwa mtu ambaye unapenda kusoma historia za watu wa kale, historia ambao wanafundisha mashuleni, madarasani. So ukipenda kufuatilia masuala ya vitabu, Unaweza ukagundua vitu vingi kama hivyo, sawa. Uvumbuzi kama zamani walikuwa wanasema kuwa kuna historia ya Mkwawa, sawa, au mitemi mitemi, falme za nchi, sawa. Vingi sana vimejaa kwenye vitabu. Sasa ukipenda kufuatilia na hivyo vitu na ukapenda kuvisoma hivyo vitu, vitakupa challenge ya maisha, kwamba ukae kujua maisha sasa hivi yamejaa kwenye madaftari. Maisha sasa hivi ya watu wengi sana yamejaa kwenye simu, historia mbalimbali. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda baada ya maisha yao historia yao kuacha kwenye nini? Kwenye vitabu. Umeona kama marehemu hayati Mengi ana kitabu chake aliacha. Mfano, ukipenda kukifuatilia kile kitabu kitakupa faida nyingi ambazo yeye alifanyaje, amezielezea mle kutokana na maisha yake aliyofanya, ya mengi yako mle. Sasa ukiwa mdadavuzi sana wa vitu kama hivyo vitakupa faida mbalimbali.
Na mtazamaji wa TBC1, bado tuko katika Kurasa Darasa na tunaendelea kupokea na kuchukua maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi ambao pia ni wadau wa usomaji kwa namna mbalimbali. Ni nini ambacho unatakiwa kujifunza leo hii? Usibanduke.
Wito wangu kwa jamii kwa ujumla ni kwamba tusisahau ma library zetu, tusisahau kuwekeza kwenye vitabu. Mara nyingi vijana wa siku hizi wanafikiri kwa sababu na simu najua kila kitu au kitabu nitakipata tu. Hapana, wanapoteza muda kwenye chat na nini, lakini hapana kitu kama kusoma kitabu. Kwa hiyo ni tabia njema, ni hobi nzuri sana ya kuwa ni reader, kwa sababu kila mara ukifanya hiyo, kwanza unajifarijisha, lakini pia unaongeza elimu yako, na hivyo utaweza kuenda na wakati wa sasa hivi.
Unapenda kusoma vitabu?
Ndio.
Vitabu vya aina gani unapendelea kusoma?
Motivation books hizi, story story.
Ni kitabu gani unakumbuka katika hivyo ambavyo unapendelea kuvisoma? Labda mstari ama hata paragraph ama hata chote kwa ufupi, kinahusu nini na kimekufundisha nini?
Nisha kusoma kitabu kimoja cha Ben Carson, Think Big. Hivyo kwa hiyo ni kwenye hiko kitabu the big part ambayo nilijifunza yani kama ku have a positive mind, yani hivyo. Yani kwamba kwenye kila vitu ambavyo tunavifikiria, vitu tufikirie vitu vikubwa. Kwa mfano labda umefanya labda mtihani hivyo, hupaswi kufikiria yani utapata marks ndogo, inabidi ufikirie utapata marks kubwa, yani you have to think big hivyo.
Kwa hiyo umejifunza kuwaza makubwa zaidi.
Yeah.
Vipi kuhusu kujiamini?
Yeah.
Mtu ambaye anawaza makubwa lakini pengine hana imani, unadhani anaweza akafika kule anakofikiria kwa ukubwa wake?
Hapana, inabidi ujiamini na udhiamini ndoto zako.
Zipi ndoto zako, na pengine katika hizo ndoto zako kuna chochote ambacho kupitia vitabu kimeweza kujidhihirisha?
Yeah.
Tupe mfano.
Mfano ndoto zangu mimi hapa ilikuwa yani bado still na work on them. Nilikuwa nataka niwe ya traffic hivyo. Kwa sasa hivi bado still nasoma hivyo, but I believe kama nitakuwa hivyo.
Na utakuwa wewe unajiamini.
Yeah, najiamini.
Katika yale yote uliyowahi kuyasoma, ni kitu gani ambacho kimekugusa kwenye maisha yako na umekifanyia kazi kutokana na hayo maandiko?
Kama ilivyo kusoma, unajua unavyosoma kitu, unakisoma unakitamka yale maneno na unavyotamka, ina maana namna unavyosoma unavyopenda unayapenda kuanzia kwenye nafsi. Kwa hiyo ikawa ni maneno mazuri yanakufanya unakuwa kwenye mlolongo mmoja mzuri ambao wa maisha. Lakini kama ni maneno mabaya basi unakuwa kwenye mlolongo huo huo. Kwa hiyo wakati unavyosoma kile unachokipata na unavyoamini ndivyo inavyokusaidia hata wewe kwenye maisha, kwa sababu mimi naamini ukiwa unajua hiki ni kibaya basi unaacha kibaya, na ukajua hiki ni kizuri basi utaacha hiki kizuri na kupata utaacha kibaya na kukifuata kizuri. Hivyo yani mimi naamini hivyo katika kusoma, na mara nyingi huwa nakuwa kwa namna hiyo, iwe whether nasoma dini, whether nimesoma vitabu vitu vya kawaida au kujiongezea tu knowledge mwenyewe hivyo yani.
Mtu ambaye hasomi anakosa nini?
Kiukweli ambaye hasomi ni kama amebaki tu, ni kama mtu ambaye yani sasa hafanyi chochote, yani ukiwa umekaa tu, kwa sababu kwenye kusoma hata inakusaidia kuzungumza, inakusaidia kufikiria, inakusaidia kuwaza, inakusaidia kupata mifano tofauti tofauti, au historia au fulani alishafanyaga hivi, kwa sababu kwenye vitabu ndo unapata historia za mashujaa, za watu wa mbalimbali katika dunia hii, kuna watu mbalimbali. Basi alama zimeandikwa kwa kuandikwa, ukisoma unajipatia kitu. Hata wewe unaona jambo fulani unafeli, unaweza ukajua kwamba wewe sio wa kwanza, wewe jambo hili kukupata au lishampataga mtu fulani, ukaangalia namna gani alipita, alifanyaje. Kwa hiyo kwenye kusoma tunapata vitu kama hivyo hapo.
Mimi nasoma vitabu vya hadithi, nasoma vitabu vya Afrika, nasoma vitabu vya mambo mbalimbali. Nasoma kitabu hadi cha marehemu Mkapa, nafikiri kitabu chake pia tulisoma. Kwa hiyo kumbukumbu yake, story yake nzima hapo kwenye kitabu. Kwa hiyo kitabu kama diary fulani hivi. Hata wewe mwenyewe ukaweka kitabu chako, story ya maisha yako. Watu tunasoma, kwa hiyo unajikuta tunapitia vile vitu vya zamani. Ah, kwenye kitabu mbona kilikuwepo? Lakini sasa kama usomi vitabu, wewe utakuwa una akili, ndio utakuwa kila siku unabishana bishana na watu, kumbe kuna mambo yametokea yapo. Wewe hujawahi kusoma kitabu, hujawahi kuyaona hayo mambo. Kwa hiyo vitabu bwana vina umuhimu kusoma vitabu. Tena mimi nawaambia watu msome vitabu, maana mnajifanya mnajua mambo, mnajifanya nyinyi ndio wanasheria, mnajifanya nyinyi wajuaji, kumbe hamna mnachokijua kwa sababu hamsomi vitabu. Kusoma vitabu kuna raha sana. Nendeni hata maktaba mkachukue vitabu msome mpate kujua mambo yanavyoendelea, mambo ya nchi yanavyoenda. Lakini mkikaa tu mitaani mnakuwa mnaongea ongea ikiwa hamjui kusoma kwenyewe hamjui, mnajua kuongea, kusoma hamjui vitabu.
Ukisoma neno la Mungu ni uzima. Alafu kuna vitu vingi ambavyo vijui vinaweza vikakusongesha mbele. Kwa mfano ukisoma kitabu kile cha Hesabu, kile kitabu cha Hesabu kwenye kitabu cha Agano la Kale, Hesabu ile sura ya 24, amini mstari wa 16, anasema yeye asikiaye maneno ya Mungu na kuyajua maarifa yake aliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi Mungu akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Maana yake nini? Kumbe unapojua neno la Mungu, unaposoma neno la Mungu, kuna mahali ambako unaweza ukawa uone kuna giza, lakini unaposoma unashangaa, unakutana na kitu kinachoitwa nuru. Kwa sababu maisha ya wanadamu mengi pasipo kumjua Mungu tunatembea kwenye giza. Ndio maana pale Mungu alivyoumba ulimwengu alisema na iwe nuru. Ilikuwa ni giza, lakini akatamka na iwe nuru. Sasa na wewe ili uweze kutamka kwenye maisha yako, lazima ujue kutamka kupitia ile neno la Mungu unalosoma. Watu wanahangaika sana, lakini Hakuna haja ya kuhangaika. Soma kitabu kile cha Wafilipi 4:6. Maandiko yanasema msisumbuke kwa jambo lolote, ila kwa kusali na kuomba kwa kila neno haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo kuna watu unakuta wanajisumbua sana. Hii ni kwa sababu hawasomi neno. Ni kwa sababu hawajakaa katika kusoma neno. Lakini ukisoma neno huwezi kujisumbua, utajua ukweli uko wapi, wapi Mungu ananielekeza.
Mimi nadhani kusoma vitabu kuna umuhimu sana sana sana. Kwangu mimi ninasoma, japo sio vitabu vyote, lakini napopata nafasi huwa ninasoma. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wenzangu wa rika zote tujenge mazoea ya kusoma vitabu, sababu tunaposoma ndo tunapata uelewa. Kumekuwa kuna kauli ambayo inasemwa na baadhi ya wananchi lakini pia viongozi, wanasema ukitaka kumficha Mswahili weka kwenye kitabu. Ukiweka kwenye kitabu, kwa sababu hatuna mazoea ya kusoma, hatutaelewa nini ambacho kinaendelea.
Hiyo ni karia yetu. Kwa sio Afrika, Tanzania sana sana. Unajua inasababishwa na nini? Ni ugumu wa maisha. Yaani ugumu wa maisha unatupelekea sisi tusifocus sana na vitabu. Tufocus na kitu ambacho unakiona hichi mbele yangu kitanipa nini? Faida. Ndio hicho tu.
Sawa, sasa ni nini faida za usomaji wa vitabu kwa ujumla, labda mtazamaji naye aweze kujifunza chochote?
Umuhimu wa kusoma vitabu, kwanza vinaelimisha, vinafanya mtu anakuwa busy, yani apart from unakuwa just idle, ukisoma vitabu unakuwa busy yani. Maana wanasemaga an idle mind is in the workshop of the devil. Kwa hiyo ukiwa unasoma vitabu sometimes inakufanya unakuwa busy hivyo.
Mimi nadhani niwaombe tu wananchi wenzangu na niwasihi tuendelee kusoma vitabu, kwa sababu vitabu ndio vimebeba dira nzima ya kile ambacho tunakiendea na tulichopo sasa hivi.
Na si watu mpende sana kusoma vitabu. Vitabu vina maana nyingi, vina mambo mengi, vinatufundisha vitu vingi sana. Na mtu anayesoma vitabu lazima kwanza awe na akili. Na anakuwa na discipline ya kuongea. Hata akiongea mada inakuwa ni point. Yule asiyosoma na juu juu tu kwa watu akiambiwa bwana kuna hiki kuna hiki, yule hajui kitu. Hajasoma kitabu vizuri.
Mtazamaji wa TBC1, Kurasa Darasa halina la ziada, tunaishia hapa juma hili la leo. Tumesikia mengi kutoka kwa wananchi wakieleza ya kwao, lakini kubwa tunajifunza ujasiri, kujiamini, uthubutu na mambo kadha wa kadha. Umesikia? Lakini kusoma kuna umuhimu na faida nyingi sana. Ni kuhamasisha uendelee kusoma, uendelee kujifunza, lakini sio tu kusoma na kujifunza ukaishia hapo, lakini fanyia kazi yale ambayo unakuwa umejifunza ili basi yaweze kukuingia na kukukaa ama kuyaishi kila inayoitwa leo. Na jina langu ni Maureen Minanago, lakini pia kwa niaba ya timu nzima niseme asante. Dereva aliyetuzungusha kuwaona wananchi hawa alikuwa ni Muhammad Mkumbaru, mwendeshaji wa kipindi hiki Anastasia George, lakini pia mpiga picha Esther Kiondo. Kwa heri kwa sasa, amani iwe nawe.